Arnada Morrison na Young Africans kule mahakama ya usuluhishi ya CAS ya inayosimamiwa na FIFA ya.
Ndio.
Lakini taarifa za punde tu zinasema kwamba hukumu ya kesi hiyo imepigwa kalenda. Sasa hukumu hiyo itatoka Oktoba 26. Sio maneno yangu, maneno ya wakili anayewakilisha Young Africans katika kesi hiyo, Alex Gaitani Mgongolwa. Na anasema wakili anayewakilisha Young Africans, mtoa hoja inawezekana ana hoja, ndio maana hukumu imekuwa ikisogezwa mbele. Maanake ingekuwa kama hakuna kesi hapa, hakuna nini, asubuhi tu
Ingetupwa. Ingetupiliwa kule. Yaani mtoa hoja anaonekana ana hoja, ndio maana watu wanapata nafasi ya kufuatilia taratibu.
ana hoja, ndio maana wanaendelea kuifuatilia ili hukumu ile ikitoka basi itoke hukumu sahihi kwa pande zote mbili.
Of course na sisi haya ni mambo ya kisheria zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo na mambo ya kisheria zaidi, na sisi tunatakiwa kuyapisha kisheria kwa sababu sisi sio wanasheria.
Kabisa kabisa.
Sisi hatuwezi kuyafanya haya kama mjadala mirefu, lakini tutasubiri kwamba ni nini, kwa sababu tulishayazungumza sana katika siku za nyuma.
Ndio.
Na tushike hili ambalo ametupa mwanasheria wa Young Africans ambaye pia nadhani mwanasheria mkongwe na mzoefu katika masala haya ya sheria kwenye football ya nchi na ya kidunia.
Ndio.
Na nadhani nakumbuka pia Mgongolwa wewe kuwa mwanasheria mkuu wa shirikisho wakati fulani wa Mzee Tenga, ndio unaona.
Wakati fulani ilikuwa ndio Rais Tenga, ndio uko sahihi.
Kwa hiyo kama alivyosema kwamba inawezekana mtoa hoja ana hoja, sio?
Ana hoja.
Ndio.
Ina maana Young Africans ndio wametoa hoja, inaonekana wana hoja.
Ndio umetoa hoja.
Kwa hiyo ina maana kwamba wanatakiwa kuendelea kufanya subira mpaka tarehe hizo. Japo unajiuliza maswali mara mbili mbili, mbona shauri linachukua muda mrefu? Hii ni mara ya tatu nadhani itakuwa. Kama sikosei, mara ya tatu inapigwa kalenda.
Napigwa kalenda, ndio. Ndio.
Kwa hiyo na sisi hatutakuwa na kitu zaidi cha kuweza kizungumza zaidi, na sisi tutafanya subira kuona.
Inabidi tusubiri.
Bahati nzuri taarifa imekuja na imebuka katika Sports HQ immediately, na sisi tukaitoa moja kwa moja. Na nadhani hii ndio jambo la busara ambalo linapaswa kufanyika na wana Young Africans, watu wa football, watu wa nchi na wahusika kuweza kusikiliza kile ambacho kinaendelea.
Mkongwe, wewe kwa kufuatilia fuatilia kesi kama hizi hapa zinaendaga kasi. Hii sio mfumo wa kawaida kama kesi ikionekana ina uzito kupata muda wa kusikilizwa zaidi ili wakitoa hukumu isije ikaleta maneno maneno baadaye.
Kesi zenye uzito nyingi zinatengenezwa, zinachukua, zinatafutwa, wanasema huku pande hii inasemaje, nini kilitokea, nini. Nadhani kuna watu wengi sana wanahitajika kupeleka taarifa ili kuweza kupata hukumu ambayo itakuwa ni hukumu sahihi. Kwa hiyo kuchukua urefu wa muda, sema ile duration kutoka kesi ilipopelekwa, sijui, hebu tu tukumbushane, inaweza kufika miezi 7 8.
Tangu alipopeleka kwa mara ya kwanza
Nadhani inafika.
Toka wakati ule, toka wakati
Yanga.
Inaweza kufika.
ule ndio.
Unaona bwana?
Muda mrefu kidogo.
Ni muda mrefu. Kwa hiyo tuna bahati, tunapata mashaka kwa kuwa na tumechukua muda mrefu sana.
Ndio.
Kwa imechukua muda mrefu sana kiasi kwamba kesi nyingi kwa njia ya mtandao.
Ndio. Kwa sababu kesi yenyewe ilisikilizwa kwa njia ya mtandao pia. Kama unavyojua, sio kwamba walienda, of course walipewa option pia kwamba wote wanaweza kwenda
Wanaweza wakaenda.
Wanaweza kwenda au kwa mtandao.
au wanaweza wakaongea kwa mtandao, na wao wakaona wazungumze kwa njia hiyo ya mtandao.
Njia ya mtandao hasa kutokana na hali halisi ya kidunia ilivyo hivi sasa.
Ndio, ndio. Sasa leo tarehe 21 ndio ilikuwa hukumu yenyewe itoke.
Hukumu ndio.
Bado jaji wa kesi ile amesogeza mbele hukumu.
Mbele.
Pengine bado anaendelea kuandika hukumu, bado baada ya kukusanya ana mambo
Ana mambo hajajiridhisha
Kabisa.
hajajiridhisha, anaendelea kuyafanyia kazi.
Ndio.
Kwa hiyo huu ni uwanja wake, na kama alivyosema mwanasheria kwamba inawezekana mtoa hoja na hoja,
Ana hoja. Na sisi sio wanasheria.
maana na sisi sio wanasheria na hoja.
Wanasheria sio, inawezekana mtu wa hoja ana hoja.
Yaani maana yake alichokimaanisha kwamba mara nyingi sio kwa kesi hii tu, ukiona kesi ya namna yoyote inakwenda inachukua muda mrefu, basi aliyepeleka lile shauri
Ndio.
Ana hoja.
ana hoja. Ndio maana watu wanachukua nafasi. Kama ingekuwa ana hoja mara moja tu lingetupiliwa kule.
Asubuhi tu, yani kukisha kucha sasa hivi watu washanua majembe.
Mapema kweli
Au
Bana kesi nyingi.
kweli.
kamanda anasemaje hapo?
Kamanda.
Kamanda Jeff Lea.
Kesi ya msingi kwa vyote itakuwepo. Kwa hiyo sababu kwa nini inachukua muda kiasi hicho ni kwamba lazima iangaliwe kwamba solution inapatikanaje. Kwa hiyo mimi nakubaliana na anachosema Sudi hapa.
Sawa. Bana, basi na sisi tunasubiri kwa sababu ni jambo lenyewe limekaa kisheria sheria,
Ya limekaa kisheria zaidi.
Sheria.
basi tusubiri.